Samahani, kama utopenda kuzungumzia, kuna issue umehusishwa mahusiano na Muna. Ina ukweli gani?
Hilo jambo nisingependa kulizungumza kwa sababu kwangu mimi ni kama jambo ambalo limeshapita, ni propaganda. Ni propaganda ambayo imepita. Kwa hiyo sasa hivi kusema ndio au sio, kusema nilisema, kwa hiyo yalizungumzwa mengi, watu kila mtu akaongea anachokijua. Na uzuri ni kwamba walipomaliza kuongea kila wanalojua wamenyamaza. Tunaendelea mbele, huduma inaenda mbele, namshukuru Mungu hayo mambo yamepita. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye hilo swala ni kirahisi tu, lugha yangu nyepesi ni no comment. Tunaenda mbele, tuna focus mbele, Baba amejua kutufurahisha.
Ilikuathiri kiasi gani?
Siwezi kusema liliniathiri kiasi gani kwa sababu changamoto zipo, kila mtu anapitia changamoto kwenye maisha, kwenye huduma, kwenye kila kitu. Na changamoto inapokukuta inakuwa na vitu vingi, inakuwa na vitu vya kujifunza, inakuwa na vitu. Kwa hiyo tunatofautiana levels tu. Level inatokana na nafasi ulioko. Mtu ambaye yuko mahali pa juu manake itasikika zaidi kuliko ambaye, lakini everybody, kila mtu kwenye maisha ya kila siku anakutana na changamoto, na changamoto inakutikisa, lakini inakufanya kuwa imara zaidi, inakuimarisha na kufanya kuwa. Kwani hiyo zamani ni ipi? Miaka 3 iliyopita nilikuwa nafahamiana na Muna. Kwa hiyo ni maisha tu ndivyo yalivyo. Hata wewe leo kuna watu ambao ni marafiki zako, waliwahi kuwa marafiki zako, leo hii hauko nao pamoja kwa sababu ya mchakato wa maisha. Maisha yanatutofautisha. Leo huyu atakuwa anafanya kitu chake kingine, huyu anafanya kitu chake kingine. Kwa hiyo ni maisha tu, huwezi kuwa na watu wale wale miaka yote. People change, unabadilisha network, unabadilisha aina ya watu. Very simple.
Kwenye msiba pia tukuona kwenye msiba.
Ni hamkuniona lakini nilikuwepo. Wala hakuna chochote kwa sababu hakuna kilichokuwa chanzo na wala hakuna ambacho ni chanzo. Yaani sijawahi kuyumbishwa wala kutikiswa na chochote. Kama nilivyosema, yani ni jambo ambalo kwangu mimi hata siwezi hata kulizungumzia. It's a no comment thing. Siwezi kuzungumza kama iliwahi kunisababisha kuwa karibu, kwa sababu hakuna siku niliwahi kutangaza kwamba niko karibu na mtu fulani. Kwa hiyo wala sio jambo.
Juzi umeposti ndugu zako, ukawa unamwambia mke wako mtarajiwa kwamba hawa ndio ndugu zangu, unamtambulisha. Mipango yako ikoje?
I say kama nilivyoandika pale kwamba simjui aliko because it's true. Joel Lwaga hajaoa na naamini siku zitakazokuja Mungu naamini atanipa mke bora na mke sahihi kwa ajili ya huduma yangu, wa kutunza na kubeba kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yangu. So ni kitu ambacho niliandika kama tu ni mtu ambaye anawaza kwa sauti. Ni mtu anawaza kwa sauti kwamba sijakutana bado na huyo mtu ambaye Mungu amemkusudia juu ya maisha yangu. So I'm trying like nafikiri na niliandika vile kama kuwaza kwa sauti, lakini pia ilikuwa ni special day kwa ajili ya wadogo zangu. So I was like nitawawish vipi hao wadogo zangu, unaelewa, na ninawapenda. So I was like nikatafuta kitu tu like okay, badala ya kupost picha ya wao ili ni post picha ya mimi kaka yangu na wao, au ndo watu niliozaliwa nao, ndo damu yangu mimi, unaelewa. So nikapost kwamba huko uliko mke wangu ambaye sijakuona bado, sijakutana na wewe, Mungu akinipa kuja kunipa nafasi ya kukutana na wewe huko mbeleni, basi hawa ndio ndugu zangu.
Sifa.
Ni lugha ya picha.
Anaweza kuwa kwenye mahusiano?
Niko kwenye mahusiano na Yesu Baba. Yaani mimi ni mwana wa Mungu, mtoto pendwa kabisa wa baba yangu aliye mbinguni.
Mahusiano ya kimapenzi na mwanamke.
Hapana, hapana.
Okay.